Mtoto anatembea na mguu na mkono hivyo eh.
Anatambaa.
Akapitwa na yeye hapo nje. Yaani fisi inakuja hadi saa 1 nje.
Alafu alikuliwa akaisha, hakuna kitu ilibaki.
Hakuna iliachwa sahani hapa kichwa peke yake.
Wa, hebu tuone huyo mzee mwingine chenye anajua. Unajuaje kuhusu huyo mtoto?
Huyo mtoto tu nimesikia hivyo tu. Kitu kama saa 1 hivi mamake alikuwa anaenda alikuwa anaendea mbuzi hapo kwa kichaka kidogo hapo karibu na nyumba.
Ala.
Alafu sasa akasikia mtoto amepiga kelele. Kuangalia ni fisi amepita na yeye.
Alafu hao fisi kwani wanakuanga wanaishi wapi?
Huko milimani hapo
Wanafanyanga kukuja ama kuna mahali wanakaanga?
Wanajificha huko kwa mawe huko, yani pale kuna shimo hivyo wanaingia ndani.
wanajificha huko kwa mawe na usiku wanakuja.
Wanakaanga huko. Unajua sasa mchana ni vampire. Mchana hawezi onekana, wanakujanga usiku.
Haziwezi kuja mchana.
Haya ma vampire.
Sio vitu za kawaida ama ni nini?
Aka.
Hizo hadithi hata sijui ni fisi aina gani hizo. Sijawahi sikia fisi akulanga binadamu.
Alafu kuna compensation yoyote huyo mzae alipata?
Nisikia aliendewa na watu, ilienda hivyo story ikajificha.
Hakupewa kakitu.
Hata sikujaisikia kitu kama hiyo.
Sasa kuna moja ilipatikana jana usiku saa 2 ilipatikana pale mtituni. Naona pale mtituni nyuma hapo hapo ya hivi kuna barabara ile inaenda Kenya Orchard.
Okay.
Sasa hao mama wawili walishtukia fisi yako hapa tu. Wakakimbia saa 2.
Nakimbia. Hapa KOL.
Na hapo KOL.
Ala, na watu walisema aje?
Hiyo wao wakaenda alafu fisi akaendelea na shughuli zake.
Nilikuwa nakula kitu ama?
Jana. Si alikuwa anakimbiza umbwa. Wako na njaa nyingi sana umbwa hao fisi.
Ala. Wa.
Sijui kama ni fisi wa kawaida ama ni fisi wa kutumwa nini. Saa 2.
Si ndio tunataka kujua sasa. Ala. Sawa basi.
Ni hivyo.
Asante sana.
Haya.
Haya.
Haya, kwaheri baba.
Ile ingi. Hata palikuwa na zingine zilikuwa zinataka kuchukua nini mbuzi pale chini.
Kweza wabe inge.
Ile ingi.
Nakwendile kumwiva.
Muzioni ba.
Sisionekie vunza.
Ah.
Au mutumie kamwingi.
Ayu mwasi alo amiau mwaziona.
Tienda tukivetangwe vau.
Mutumie
Oh, sawa.
Eh?
Mutabie namba.
Bro, unajua kitu yoyote kuhusu ofisi?
Ndikunenga wako. Wena jambango.
Aya, si tumeshukuru kwa kuwahoji, mmecooperate poa.
Papa kwa mama uwe na mutumie bau sawa. Na nake.
Kabisa.
Mungu awabariki sana.
Asante sana.
Haya, karibuni.
Sawa sawa.